Ehe, Waswahili wenyewe wanakuambia wako na msemo wao maarufu sana, wanakuambia mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja, wakiwa na maana kwamba wale mang'ombe madume ya mang'ombe akiwa mawili kuishi kwenye zizi moja inakuwa ni mtihani kidogo, vurugu zinakuwa nyingi humo, patashika nguo kuchanika, mapigano ya hapa na pale. Na hii bwana imekuwa ikitumika kwa katika sehemu tofauti tofauti, na hili limeweza kutokea huko nchini Marekani. Tunafahamu kwamba huko nchini Marekani kwa sasa wasanii kutokea Tanzania wanafanya show zao huko. Namzungumzia Diamond Platnumz kutoka WCB Wasafi, lakini pia Harmonize Jeshi kutoka Konde Gang pale, na yeye amekuwa na tour yake huko nchini Marekani, na kila mmoja amekuwa akifanya tour yake katika siku tofauti tofauti. Alitangulia Harmonize kwenda nchini Marekani kufanya tour hiyo, lakini juzi pia Simba Diamond Platnumz naye aliweza kutangulia kule na kuendelea kufanya na show. Tayari ameshafanya show zake mbili na Harmonize pia amefanya show kadhaa, lakini bwana za chini chini inasemekana kwamba jamaa hao wameweza kukutana huko Uingereza na Marekani na kuliana buyu, kuchuniana kabisa bila hata salamu, na inaonekana wamepishana kabisa, yani kama vile hakuna mtu ambaye amemuona mwenzake. Hii ilisababishwa na nini? Mimi na wewe hatufahamu, na wameonekana kabisa kuchukizana na hata kuto kusalimiana kabisa, kitendo ambacho watu wasingetegemea hivyo, kwa sababu licha ya kuwa wapinzani kimziki, lakini pia wao wote ni Watanzania na wametokea katika taifa la Tanzania, na kama ambavyo wamekutana katika nchi za wenzetu, nchi za wageni, basi watu walitegemea hata basi kusalimiana tu, basi hakuna kushare kitu chochote, lakini angalau tu kupeana hai, bwana vipi bro, hivi na hivi na hivi na hivi, angalau kwa sekunde kadhaa ama hata dakika moja tu, lakini halikuweza kutokea hilo, na kila mmoja akawa ameweza kupita kushoto, kitu ambacho kikavuta ama kikaleta picha ambazo si nzuri kwa kweli katika jamii na hasa mashabiki ambao wanawafuatilia. So nikaona si mbaya kuja kushare na wewe hii experience ama hili tukio ambalo limetokea huko nchini Marekani kwa hawa wasanii wakubwa kwa sasa hapa Tanzania, Harmonize Jeshi pamoja na Simba Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukiwa kama mdau na mshabiki wa muziki wa Tanzania, uko na kipi cha kuzungumza kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea? Kwa hiyo utaniambia kupitia comment hapo na utasema ni kipi hasa ambacho kimekugusa kutokana na hili tukio. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, cha kufanya ni kubonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambako tunakuwa tunazisogeza hapa kwako.